There's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home. I fear the worst, but how could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye? Someone who's been with me for my whole damn life. You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I, how do I?
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje nimeachwa peke yangu? Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Aliyesaliwa, mwanadamu aliyesaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kwamba mwanadamu aliyesaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi katika dunia na imejaa taabu. Kwa hivyo leo tunataka kusema kwamba sisi wote tunasafiri, ijapokuwa muda wetu wa kusafiri ni tofauti, na sisi ni marehemu mtarajiwa. Jinsi mwanamke anavyozaa, alivyozaa, tunakuwa kama maua. Wakati mwingine maua inakuwa inametameta, Lakini baadaye inakatwa au inanyauka. Hivyo ndivyo hata na maisha yetu inavyokuwa. Leo tupo, kesho tuko. Leo tunaweza kuwa na afya, kesho tukose na afya, kwa sababu sisi wote tuko katika safari. Basi tunapokuwa katika safari, inamaanisha kwamba tuweze kujitayarisha, maana siku zetu si nyingi katika dunia. Siku sio nyingi. Mungu ametupatia siku chache. Kama mtu atapitisha miaka 70 basi atakuwa ameishi sana. Lakini katika hiyo harakati ya kuishi kwetu, tutafanyaje? Tutafanya nini ili kwamba maisha yetu inapokatwa, uhusiano wetu na Mungu, au wakati tunapokufa tunaenda wapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako elewa kwamba wewe ni mpitaji. Wakati ambapo uko hai, ni nini ambacho unafaa kufanya? Maana wewe uko tayari au wewe uko katika safari ya kufa.
Baba wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo, asante Baba yangu wa mbinguni kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana umetukirimia kwa wakati huu. Asante Bwana Mungu wetu kutuongoza kutoka manyumbani hadi kufika hapa salama. Tunakushukuru kwa kulinda vyombo ambavyo vimetusafirisha kufikisha mahali hapa Jehova. Tazama Mungu wetu, mbele yetu ni mwili wa mpendwa wetu Donald ambaye Bwana kwa sasa hivi tunamsafirisha kupeleka nyumbani. Ninaomba Bwana Mungu wangu, mapenzi yako na kusudi lako likawe pamoja nasi. Tunaomba Bwana uwepo wako uwe pamoja nasi. Tunaomba Bwana ulinzi wako uwe pamoja nasi. Ninafunika mwili huu kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, nikiomba Jehova, wacha neema yako na kibali chako na nguvu zako zikatamalaki Bwana vyombo ambavyo vitabeba mwili huu kupeleka nyumbani, na kila mmoja ambayo Bwana yuko katika msafara huu, Baba wa mbinguni, namweka mikononi mwako. Naomba kibali chako ikatawale kila mmoja, uwepo wako na damu ya Yesu ikatawale kila mmoja, ulinzi wako uwe pamoja nasi, tukafikishe mwili huu nyumbani salama, ili kuweza Bwana kupumzisha siku ya kesho kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii na umbali huu ambao Bwana umetujalia. Tangu mipango zilipoanza hadi kufika siku hii imegharimu mkono wako, na tunaomba Bwana mkono huo ukazidi Baba kutenda kazi katika msafara huu na hata nyumbani. Bwana simama pamoja nasi katika jina la Yesu. Nafunika boma hilo kwa damu ya Yesu Kristo, ili Bwana utulivu wako ukadumu mahali pale. Bwana wetu uketie katika kiti cha enzi, wewe usiyeshindwa na jambo lolote. Naomba Bwana tamalaki mawazo ya kila mmoja, nguvu zote za giza za kuinuka kinyume na msafara huu, Baba ninasimama kinyume nazo kwa jina la Yesu, vikapate kushindwa. Ninanyamazisha roho zote za vituko, ninanyamazisha roho zote za ajali kwa jina la Yesu Kristo, zikapate kushindwa. Baba, ninainua jina lako takatifu katika umati huu. Ninainua Bwana jina lako kwa sababu ni jina lenye uwezo na mamlaka. Tamalaki Bwana msafara huu, tamalaki Bwana kila mmoja, ili Bwana tunapofika nyumbani sifa na heshima zikurudie, maana wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba wetu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo, Baba naomba na kuamini.
Early morning, there's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home. I fear the worst, but how could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye? Someone who's been with me for my whole damn life. You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I say goodbye? When I couldn't, you always saw the best in me. Right or wrong, you're always on my side. But I'm scared of what life without you's like, and I saw the way she looked into your eyes. And I promise if you go, I will make sure she's alright. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life? You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I, how do I, how do I say goodbye? And there's no way you could ever let me down. Gonna steal some time and start again. You'll always be my closest friend. And someday we're gonna make it out. Just hold the light, just hold the light high, high. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life?
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. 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 Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. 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 Ah, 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 ah.
Kwa kuonyesha upendo kwa sababu ya mwenda zake kiongozi wetu.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu. Godi sitakusahau rafiki yangu du, nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali uondoa uchungu, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana tena tena tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, Kuwapa pole wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa Kimaro nilomzoea kwa jina la Godi. Mimi kama Dati nasema Mungu ailaze pema mahali pema peponi roho yako. Nitakukumbuka daima Godi. Nitakukumbuka.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
Been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way from where we began.
Yeah, we came a long way. You know we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Yeah. Yeah.
Mpendwa wangu ni
Imezima kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, si sawa.
Chunga, kuna mtu wa media nyuma yako. Media iko nyuma. Hata huko pia iko. Sasa video.
Kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Imeniumiza
Imeniuliza Baba, nimeumia, nimeumia Baba.
Mungu wangu nisaidie. Ona nahisi umeniacha sana, umeniacha sana, nimeumia, nimeumia, lakini nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.